Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Kwa hakika yamezungumzwa mazungumzo mazuri ambayo ndani yake yana faida kubwa lau tutayazingatia na kuyachukua tukayaweka katika vifua vyetu, tukayaweka katika maisha yetu, tukayaweka katika duru letu la dunia hii tulionayo, ikawa ni mwenendo ambao kwamba tunakwenda nao kupitia aya hii ya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na mimi nimeonelea nipite humo humo kwa sababu rehma ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kumjalia kwamba mtume mwenyewe ni rehma ambayo ni rehma kwetu sisi. Na ikijulisha hivi ni namna gani wahaba Allahu nabiyahu qalban rahiman kana yariqu lidhaifi wa yahinnu ala almiskin wa ya'tifu ala alkhalqi ajma'in. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa moyo wenye sikitiko ambao alikuwa akiwatizama madhaifu kwa jicho lengine kabisa, na akiwa na hanan na wale watu waliokuwa maskini, na alikuwa na atfi kubwa sana kwa walimwengu wote. Alalamina kullama huwa siwa Allah, kullama siwa Allah fahuwa alam, kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu basi ndio ulimwengu. Maana yake ni nini? Mtume kuambiwa rahma si kwetu sisi tu binadamu, wala si kwa majini tu, wala si kwa wanyama, bali mpaka jamadat. Jamadat ni hivi hivi ambavyo kwamba havina uhai, miti, majabali, mawe. Basi vyote hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Sasa tupate baadhi ya suwar, baadhi ya picha, baadhi ya sampuli alizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha ile hurma yake na sikitiko lake na kuonyesha namna gani kwamba yeye ni rahim kwa viumbe. Tutachukua baadhi ya matukio ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yamewahi kutokea katika tarikhi yake, katika historia yake. Vipi Mtume alikuwa rahim kwetu sisi? Katika tarikhi tunasoma kisa kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika pita pita zake, anakwenda sehemu akamkuta kijakazi analia, mtumwa analia, hali ya kwamba imemsikitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hawezi kuona mtu analia alafu amwache tu, ah, shauri yake bwana, mimi sijui analia nini yule, atajua mwenyewe, mimi na mambo yangu mengi yanayoniliza. Hapana, lazima atapita amuulize nini kinachokuliza. Na hii ndio tabia ya Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ambao tunatakiwa kuiga na sisi. Usimwone mwenzio analia au mwenzio kapatwa na mtihani halafu ukaonyesha kutokujali kwamba shauri yake bwana, na wewe siku akikupata hakuna atakayekukuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule alikuwa ni kijakazi ambaye kwamba ametumwa, ameagizwa na watu wake. Kumbe kwa bahati mbaya alipoteza ile pesa aliyokuwa ameagizwa nayo. Akawa analia, ajua watu wangu wakorofi, nikienda kusema kwamba mimi nimepoteza hii hela sitokubalika wala hakuna atakayenielewa. Wanatuambia wanazuoni zilikuwa 4 darahim, dirhamu 4. Mtume alipomuuliza akamweleza, mimi nimepoteza hela na watu wangu na wajua ni wazito, kwa hiyo ndo maana hapa nimepatwa na masikitiko. Akamwambia shika hizi hapa, nenda kanunue kile ulichotumwa. Na usije ukaona hivi ukafahamu kwamba Mtume alikuwa anatembea sana na hela, kwamba yeye ni tajiri mno. Hapana. Mtume alikuwa akiishi maisha fulani ambayo kwamba alishawahi kufunga mawe kwenye tumbo lake kwa sababu ya njaa. Ameshapitiwa na nyakati ngumu ngumu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Lakini yote ilikuwa ni kutufunza sisi namna gani utaishi. Mtume alipompatia yule kijakazi akaondoka na shughuli zake. Baada ya muda amemaliza shughuli zake, Mtume anarudi njiani, anamkuta tena yule kijakazi amekaa analia tena. Haya, vipi, umezipoteza na zile tena? Amwambia hapana, nimechelewa kurudi nyumbani kwa muda niliopewa na mpaka sasa hivi nimepitiliza, kwa hiyo bado kesi ninayo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha majukumu yake, akaacha mambo yake, akaacha kuongoza umma, akamfuata kijakazi yule kumwambia twende nikakuombea msamaha. Tumswalie Mtume Muhammad. Angalia kujali kwake kulikuwa ni nani kile kijakazi? Angemjali asingemjali, yeye ana mambo mengi ya kufanya, ana uongozi mkubwa, anataka anasubiriwa na watu mbalimbali, lakini akaona yote yale kaacha, ampeleke huyu nyumbani ili mradi amuombee msamaha. Wanafika mpaka nyumbani, Mtume anatoa salamu ya kwanza, kimya. Salamu ya pili, watu wamenyamaza. Anatoa salamu ya tatu, ndo anasikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akawauliza wale watu wa nyumba ile, mbona nimetoa salamu ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu ndo mmeitikia, mpaka nikadhani kwamba hakuna mtu humu ndani. Na ilikuwa ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo mafunzo kwamba ukienda nyumbani kwa mtu umegonga hodi mara tatu, ondoka. Sio tena umegonga ya kwanza, ya pili, mpaka mara 10 unalazimisha mtu atoke mwenyewe, labda ana dharura hawezi kutoka. Kwa hiyo hizi ni akhlaq ambazo kwamba tunatakiwa kuiga. Mtume wakati anataka kuondoka ndo anasikia wa alaikumus salam. Akawauliza, nini siri ya haya mlioyafanya? Akamwambia, tulifahamu ya Rasulullah kwamba hii ni sauti ya Bwana Mtume Muhammad, na unaposema salamu iwe juu yenu kwa maana ya amani, tukawa na uhakika kwamba sisi hapa leo tutakuwa na amani, tukawa tunazitaka uzitoe mara tatu ili na sisi tuwe na furaha na tupate amani katika nyumba yetu hii. Tumswalini Mtume Muhammad. Tazama, mpaka wanawake walikuwa wanaelewa thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majumbani, na wanafahamu thamani ya kujiwa na mtu kama huyu na kupata salamu zake. Ma ata bika ya Rasulullah, nini kilichokuleta ya Rasulullah? Ajabu, leo nyumbani kwetu kaja mtume. Ikawa ni jambo la kuwashangaza, haijatokea hapo. Mtume aambia, mimi sikuletwa na lingine isipokuwa huyu. Nini kafanya huyu? Amekukera? Amekusumbua labda? Ambia hapana, Huyu ilikuwa 1 2 3. Hakuhadithia kwamba alikuwa akapoteza hela nikampa, kwa hiyo kachelewa tena nimekuja hapana. Kaambia tu huyu mmemwagiza katika jambo lenu, amechelewa, nimekuja kumwombea udhuru. Angalia akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tungeanza kusimulia kule mwanzo, huyu alipoteza nikampa nikamsaidia, ili ujionyeshe kwamba na wewe unasaidia sana watu. Na hivi ndio tabia tulizonazo sisi wanadamu wa leo, kutokuwa na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuja katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuhadithia kwamba alipoteza hela huyu nikamuona nikamwacha, alafu nikarudi nikamkuta analia akasema sababu ni hii na hii. Anambia tu huyu amechelewa, mlipomwagiza basi naomba mumsamehe. Hili ndio lilokuleta wewe ya Rasulullah, kuja kumwombea huyu mtu ambaye kwamba sisi kwetu ni mtu duni, mtumwa. Wallahi ya Rasulullah, kwa sababu ya kuja kwako wewe, basi yeye tumemwacha huru liwajhi llahi taala. Angalia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu alikuwa mtumwa, ametoka kwenye utumwa kwa sababu ya nini? Ya huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni sababu ya yule naye kuwa huru na akatoka katika kamba zile na cheni za utumwa. Hii ni moja tu katika jumla ya rehma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu. Twende katika rehma zake kwa wanyama. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta jamal, ngamia, analia, na wale wenye mifugo ile, wenye ngamia yule, kila wakijaribu kumvuta kutaka kumpa labda kazi au kumsogeza katika maeneo wanaohitaji, hataki kuja. Amekaa sehemu hataki kunyanyuka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akizungumza na wanyama kama vile alivyokuwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman ilikuwa Mungu amempa ufalme wa dunia, anazungumza na kila kilichoko majini, wanyama, hadi upepo anauamrisha na unamsikiliza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumnongoneza yule mnyama, anamwambia una nini wewe, kwa nini unalia katika hali hii? Watu wanaona Mtume kaeka mdomo wake kwenye sikio la yule nani, ngamia, kisha Mtume anaweka sikio lake kwenye mdomo wa ngamia kusikia anachokisema. Tumswalieni Mtume Muhammad. Anashtakia, anamwambia haulai ni watu ambao kwamba hawa wananipa kazi nyingi, halafu chakula kichache. Ngamia anashtakia kwamba chakula changu ni kichache, lakini kazi wanaonipa ni nyingi sana, halafu hawazingatii kwamba sasa hivi nimechoka au na wao wananiendeleza kunipigia kazi tu. Akawaambia wale, jamani, ngamia anashtaki na analaumu, anasikitika kwamba nyinyi mnampa kazi nyingi halafu chakula kidogo. Nani angeweza kuzungumza na mnyama akapata kujua tatizo ni nini kama si Bwana Mtume Muhammad? Na kwa sababu ya rehema yake akawaambia wale watu, niuzieni basi mimi huyu, kwa riwaya tofauti tofauti. Lakini wale wakamwambia, ya Rasulullah, kwa sababu ya hilo huyu sisi hatumpi tena kazi yoyote. Ikawa ni sababu ya ngamia kupata afueni katika majukumu yake kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende katika jamadat. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia kiguzo wakati anatoa khutba zake. Nguzo ile, kiguzo ambacho kwamba kimetokamana na mtende, nguzo ile au kiguzo kile, wakati anaendelea kutumia, akatokea mwanamke mmoja. Na hapa wanawake inabidi tusome kitu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini na wewe unamfanyia Bwana Mtume Muhammad katika maisha yako? Huyu mama akapata habari kwamba Mtume Hana mimbar msikitini, na inasemekana sijui alikuwa ameenda nchi gani huko, akaona kuna mimbar, mtu anapanda juu anatoa mawaidha au anatoa zile darsa kama wafalme wanavyofanya katika miji mingine. Akaomba, ya Rasulullah, mimi nitaka nikufanyie mimbar, badala kwamba huna mimbari nikutengenezee. Mtume akamkubalia, akatengenezewa mimbar ambao ni kama zile zilizopo msikitini zinazotengenezwa sasa hivi ya mbao, ikawekwa pale. Ikawa Mtume badala ya kuegemea kile kiguzo akawa anapanda kwenye mimbar, kiguzo akakihama. Siku hiyo Mtume anatoa khutba, mara kinasikika kilio, kilio cha ajabu kama vile mtoto mdogo anavyomlilia mamake. Watu wanashangaa kilio hichi, mara wanaona kile kiguzo ndio kinalia. Kinamlilia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunapata somo lingine kwamba je, ewe Muislamu mwenzangu, ndugu yangu ambaye wewe unajinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushawahi kumwaga chozi lako kwa ajili ya Mtume Muhammad? Au tutashindwa na jamadat sisi? Tutashindwa na vitu ambavyo kwamba hata roho havina. Mtume akateremka kwenye mimbari yake akaenda kukibembeleza kigogo kile kiguzo kile, akaanza kukikumbatia na kukibembeleza. Masahaba wanasema ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakibembeleza kile kiguzo kisilie. Akampa khiari ya mambo mawili. Kiguzo kinapewa khiari ya mambo mawili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, sikiliza, chagua mawili, ima nikupe uhai hapa duniani, maanake sasa hivi wote tena uanze kutoa tende ila qiyami saa, mpaka kiyama kisimame, au uwe rafiki yangu peponi. Angalia kiguzo kisichokuwa na akili, kisichojua kuzungumza, akachagua murafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam fil janna. Tumswalieni Mtume Muhammad. Amwambia, ya Rasulullah, bal murafaqatuka fil janna, bali naomba kuwa na wewe peponi. Dunia itanifaa nini mimi? Hata nikabaki milele, mwisho nitaondoka tu, nitakuja kukatwa katwa, nitaondosha, sitokuwa na wewe. Kwa hiyo Mtume ana kiguzo chake siku ya kiyama atakuwa nacho peponi huko. Sasa sisi tusije tukashindwa na kiguzo, tusije tukashindwa na kitu ambacho kwamba hakijui hata kuzungumza, lakini kilizungumza siku hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanahadithia historia hii, wanasema yani hicho kilio sisi wenyewe kilitushangaza. Kilio gani hicho ambacho kwamba leo kimetokea? Na Mtume akawa anabembeleza kama vile anambembeleza mwanadamu na kukiambia usilie, nyamaza. Kikaridhika kunyamaza kwa sababu kaahidiwa atakuwa peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na lau nisingekinyamazisha kile kiguzo kingelia mpaka kiyama kikasimama. Sasa tujiulize ndugu zanguni, sisi tumelia kwa ajili ya Mtume? Tunaambiwa illam tabku fatabakau, kama huwezi kulia jilize. Unajua maana kujiliza? Leo wangapi watu wanakodishwa katika misiba kwenda kulia, si ndio? Ndio kujiliza kule. Mtu hajui msiba wa nani, nani kafa, anakodishwa, anapewa shilingi 10,000, 20,000 akalie. Na analia shekhe, utafikiri yeye ndo kafiwa. Huyo aliofiwa haingii pale. Sasa jilize kwa ajili ya Mtume. Inuka usiku wa manane, mlilie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua namna ya kujiliza eh? Fokonyoa fokonyoa macho haya, utaona macho. Unajua macho ni rahisi sana kuyaliza. Ukiagusa tu ukaanza kuyafikicha fikicha, tayari. Ukaanza kukumbuka baadhi ya mambo yako, huzuni zako, utalia. Sasa ukishalia pale, mkumbuke Mtume, Mkumbuke Mwenyezi Mungu, kumbuka madhambi yako uliyoyafanya, ya Rabbi nisamehe. Ndio hiyo illa mtabku fatabakau, kama hamwezi kulia jilizeni kwa lazima. Ndugu zangu, mifano ni mingi sana. Tumeamua kutoa mifano hii michache, wakati umekwenda sana, na sisi tulikuwa safari ndio tumeingia muda si mrefu, na hapa kuna shughuli nyingine kule kule kwetu. Nimetamani sana kuwasikiliza wenyeji. Najua siku zote katika shughuli wenyeji ndio wanafanya jambo kubwa. Sasa huwa unatamani kusikiliza, lakini inshallah tutatizama kupitia kwenye mitandao, kwa sababu huko nako pia tunasubiriwa, na kule ndio wenyeji, maanake ndio nyumbani kabisa. Hao wenye maulid ni jirani zetu ambao kwamba wao ndio wanaotusaidia kushika msikiti wakati mimi sipo. Huyo mwenye madrasa hiyo anakuwa ndo naibu wetu tunapokuwa hatupo. Sasa leo itakuwa si vyema tuende kwenye shughuli zingine alafu nyumbani pale tunakosa, itakuwa ni makosa. Kwa hiyo mimi nitaomba radhi baada tu kuzungumza niondoke, kwa sababu muda nao ni saa 6 hii na narudi Mwananyamala ni mbali kidogo masafa, na kule nao hadhara hiyo tuiwahi angalau tuweze kuwaridhisha huku na huku inshallah. Tuondoke na suala hili, lini na wewe utamlilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtume awe mtetezi wako siku ya Kiyama, ili mtume akukumbuke na wewe siku ya Kiyama kwamba huyu siku moja naye aliwahi kumwaga chozi kwa ajili yangu. Na katika miongoni mwa wale sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh ainun bakat min khashyati llah, jicho lililolia kwa ajili ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishajizoeza hivyo, wallahi utakuwa kila siku wewe usiku unaamka unamlilia Mwenyezi Mungu, unamlilia, na utaona mambo yako atakavyonyoka. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu, ya Rabbi, na mimi nijalie ni miongoni mwa watu wa peponi, niwe na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.